Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza kokote kule duniani kwamba leo tunataka tujifunze jinsi ya kuzungumza na Mungu kwa kutumia maneno yetu wenyewe ili tupate matokeo makubwa kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani hawapati majibu ya Mungu kwa sababu tunahisi ili tujibiwe na Mungu basi yafaa kila wakati tuombewe, kila wakati tukae kufundishwa tu na watu wengine. Lakini kumbe kukaa kwenye mafundisho sio mpaka kila wakati uwe unafundishwa na mtu, na wewe unafundisha au unaweza ufundishwe mwenyewe kupitia Biblia. Kwa hiyo Biblia ndo kitabu ambacho kimebeba maneno na mafundisho yote ya Kristo. Unao uwezo wa kuwasikiliza watu au unao uwezo wa kujisikilizisha mwenyewe kwa kusoma maandiko. Sasa baada ya kueleza hivyo kwa ufupi, nataka leo tujue ni namna gani kwa mbinu hizi tano tuweze kuongea na Mungu kwa maneno yetu wenyewe na ili tupate majibu makubwa. Kwa sababu kuna utofauti wa kupelekewa taarifa na mtu, lakini pia kuna utofauti wa kupeleka taarifa mwenyewe. Unapokuwa unamtegemea tu mtumishi wa Mungu ndo apeleke taarifa, au unapomtegemea mwanadamu mwingine kwamba ndo akupelekee taarifa kwa Mungu na wewe ungepeleka mwenyewe, unahisi ni nini kingewezekana kuwa rahisi zaidi? Ndio maana unapokuwa unahitaji kazi au unapokuwa unahitaji kitu, wewe ukienda mwenyewe inakuwa ni vizuri na ukaribu zaidi, na haupotezi muda wala unakuwa hauna mashaka kama mtu mwingine angeenda kwa niaba yako. Mtu wa Mungu, nataka leo anza kujifunza kutumia maneno yako mwenyewe kuongea na Mungu ila kujibu. Sasa tumia mbinu hizi tano. Cha kwanza, tamka maneno ya baraka kwako, kwa uzao wako, na waombee baraka wengine. Nataka upate utaalamu huu ukisoma Mithali 18 mstari wa 20 21. Mungu mwenyewe kupitia maandiko matakatifu Biblia anasema hivi kwamba tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Kwa hiyo wewe midomo yako ndio itakupa matunda. Tumbo lako ili lijae, upate mafanikio, ustawi, upate baraka kutoka kwa Mungu ni midomo yako. Sasa ni mara ngapi umezungumza na Mungu? Lakini mstari wa 21 anakuambiaje? Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Wewe ni mara ngapi ulimi wako umeutumia kutamka baraka, kujifungua, kujibariki? Unaposubiri watu wengine wakubariki, wakutamkie, wakunenee, wakutabilie, unachelewa. Ndio maana ukisoma ukiendelea unasemaje kwamba na wao waupendao watakula matunda yao. Leo ukipenda ulimi wako kwa kuzungumza mambo sahihi kwenye maisha, nakupa uhakika hautoweza kusumbuka. Mungu atakusikiliza, Mungu atakujibu. Mungu anasikiliza, ila anaangalia, je, imani yako umeipandisha kwa kiasi gani cha kujiamini? Kwa sababu Mungu hawezi akakujibu na wakati hujiamini na unaenda kuwatumia watu wengine. Leo ukianza kubadilisha mindset na kuanza kuamini Mungu anapenda kukusikiliza wewe kuliko mtu mwingine kukuombea, nakupa uhakika Mungu atakuona ni jasiri, na Mungu huwa anawajibu watu majasiri wasio na mashaka kuingia mbele zake Mungu. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri ukizingatie ni kuomba kitu kinachofaa kisichozingatia tamaa. Ndio maana ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 12, mwenyewe Suleimani hakuomba chochote kile zaidi, alimwomba Mungu hekima na maarifa. Sasa watu wengi ungeweza kuambiwa hebu omba mbele za Mungu kitu unachokitaka, ungeshangaa unaomba gari, unaomba nyumba, lakini Mungu ukimwomba hekima na maarifa, ina maana atakufanyia kila kitu. Utajiri utakuja kirahisi, mafanikio yatakuja kirahisi, kustawi kutakuja kirahisi, kwa sababu Mungu umemwomba kitu kinachofaa. Lakini tatu, lazima utumie sala katika kuomba. Ndio maana ukisoma Mathayo 6:9, Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, anakwambiaje? Ukiomba, ukisali, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mpaka mwisho. Hii ina maana gani? Ukiomba katika kusali kwa maneno yako, Mungu anakusikiliza.
Ukikumbuka Kornelio, maombi na sala zake zilijibiwa saa 9 akiwa yupo kwenye kusali mbele za Bwana. Wakina Petro na Yohana walikuwa wanapanda saa 9 kwenda kusali. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anapanda mlimani kwenda kuongea na Baba. Kwa maneno yako ndo yanafaa. Tujifunze kwa Yesu mwenyewe. Alikuwa akiwaacha wanafunzi wake, anaenda mlimani kusali, anaongea. Maneno yako yana nguvu kubwa mbele za Mungu usipotanguliza tamaa zako mwenyewe. Lakini cha nne, lazima uombe bila kukoma. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 hadi 18, Mungu anakuambiaje? Ombeni bila kukoma. Sasa utaombaje bila kukoma na wakati kila wakati upo kanisani, kila wakati upo na watu, kila wakati upo naombea na watu? Hapana. Kuomba bila kukoma na maana gani? Mungu anahitaji wewe uwe ni kitandani unaomba, uwe ni kwenye biashara yako unaomba, uwe ni bafuni unaomba, kila mahali unakopita unaomba. Omba kimoyomoyo, tengeneza moyo wako kuwa unaomba na kushukuru, kwa sababu ombeni katika kushukuru na aminini umepokea na yote yanakuwa ya kwako. Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Mungu alivyosema omba bila kukoma, alikuwa anahitaji sauti yako, anahitaji maneno yako, anahitaji kauli zako, azisikilize mwenyewe ili akutendee. Ukiomba bila kukoma, ina maana ni ile hali ya kuomba kimoyomoyo, labda huko bafuni unasema mimi nimebarikiwa, mimi nimestawi, mimi ni nyota, uzao wangu umebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, biashara yangu imebarikiwa, ndugu zangu wamebarikiwa, familia yangu imebarikiwa, taifa langu limebarikiwa, maadui zangu wamebarikiwa. Unapokuwa unaomba kimoyomoyo kila mahali unapokuwa kwenye biashara, Mungu asante, leo nitazidiwa na wateja. Mungu asante, leo nitastawi na kufanikiwa. Mungu asante, leo nitafanya mambo makubwa. Ukiwa unatamka kila mahali, kila dakika, kila sekunde, Mungu ndivyo anavyozidi kukufungua na kukubariki. Lakini mwisho wa mwisho, utaalamu wa tano, tumia vifungu vya Biblia katika kunena maneno yako au kuomba kwa maneno yako mwenyewe, kuzungumza na Mungu. Mfano, unahitaji Mungu akuepushe na jambo, labda hutaki kifo au unahisi kama afya haifai. Unaweza utumie Zaburi ya 118 mstari wa 17 inayosema sitokufa bali nitaishi nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Unamwambia Mungu, mimi sitokufa, nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini ukiachana hiyo, kwa mfano ukisoma Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 na 25 anakuambia, na Ashera akamnena, na Ashera abarikiwe kwa uzao, na akubariki katika ndugu zake, na achovye mguu wake katika mafuta, makomeo yake yatakuwa ya chuma na shaba, na kadri ya siku zake na nguvu zake ndivyo zitakavyoongezeka. Unasema mimi leo nimechovya mguu kwenye mafuta, makomeo yangu yatakuwa ya chuma na shaba, nitabarikiwa kwa uzao, nitafanikiwa na kustawi, nyota yangu itang'ara. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukiweza kubadilisha maneno ya kwenye Biblia au vifungu vya kwenye Biblia kwa kujitamkia kwa maneno yako mwenyewe, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi utaona matokeo makubwa ya Mungu na utaziona baraka za Mungu. Watu wengi tunategemea mpaka tuende makanisani tuombewe, mpaka tushinde tunafunga tunaombewa, lakini wewe una nguvu kubwa na Mungu anahitaji uanze kutambua thamani yako mbele ya Mungu. Ndio maana kipindi unakuja hapa duniani ulikuja mwenyewe, utaondoka mwenyewe. Usipoweza kusimama na kusimama mbele za Bwana, kuna watumishi unawategemea, umeshawaona kama Mungu zako, siku wakifa utafanya nini? Lazima uzingatie haya matatu. Kwanza, soma maandiko matakatifu, Biblia awe ndo Mungu wako, kwa sababu ndo Mungu mwenyewe. Lazima uwe mtakatifu, kuacha njia zisizofaa. Lakini tatu, omba bila kukoma kwa maneno yako kila mahali, kila sekunde, kila dakika, bila kuwahukumu wenzako wala bila kuwalaumu wenzako, bali mtangulize Mungu na usimwogope shetani. Hapo utafanikiwa, utastawi, utakuwa nyota na hakika utauona mkono wa Bwana. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.